أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha kwenye kumi hili la pili la mwezi huu mtukufu wa Rajab, moja kati ya ile miezi minne mitakatifu na ambayo zimepokelewa ibada nyingi zinazofanywa katika miezi hiyo, na ibada hizo zote ni muhimu, lakini na moja ya ibada hizo ni kufunga mwezi huu wa Rajab, ima kufunga mwezi wote au kufunga baadhi ya masiku ya mwezi wa Rajab. Na tumenakili riwaya ya kwamba mtu mwenye kufunga siku moja tu ya Rajab, basi mtu huyo lazima aende peponi. Mwezi huu wa Rajab una matukio yasiyopungua matatu au manne ya wilada za maasumin na watu wakubwa na watu waheshimiwa, lakini kuna shahada na vifo vya watu wasiopungua watano maasumin na vichwa katika watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ambao wamekufa katika mwezi huu wa Rajab. Lakini kuna matukio manne muhimu ya kihistoria nayo vile vile yametokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Lakini kuna matukio mawili makubwa ambayo yanaendelea. Tukio la kwanza ni tukio la mauaji ya kimbari, mauaji ya kinyama, mauaji ya kikatili yanayoendelea katika ardhi ya Palestine na yanayoendelea katika sehemu za Gaza na nyinginezo katika nchi hii ya Palestine. Sisi kwa nafasi yetu kama Watanzania, kama tulivyokuwa kutoka mwanzo tu baada ya uhuru, tukawa ni wapigania haki na ni watu tuko mstari wa mbele, tukiongozwa na baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tulikuwa tuko bega kwa bega na Wapalestina na tutaendelea kubakia na Wapalestina bega kwa bega.
Tunawaombea Mungu, tunawatakia amani na utulivu, na haya mauaji yasimame kwa baraka za Muhammad wa ali Muhammad. Lakini tukio la pili ambalo tunaliishi katika masiku haya tuliyokuwa nayo ni tukio la mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran huwezi kuyatofautisha na kiongozi wa kiroho na kiongozi wa wafuasi wa Ahlul Bait na kiongozi wa Shi'atu Ali Muhammad kipindi chake Al-Imam Al-Khomeini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya. Huwezi kuzungumza mapinduzi ya Kiislamu ya Iran alafu ikawa huwezi kumzungumza Khomeini. Huwezi kuzungumza mabadiliko ya Kiislamu yaliyotokea duniani kwa sababu ya Khomeini alafu ukamuacha kando ikawa Al-Khomeini hahusiki katika jambo hili. Na kuna mengi kwa kweli ya walimwengu kujifunza kwa yaliyotokea Irani. Kuna mengi ya kujifunza. Na katika jambo la kusikitisha na katika jambo la kuhuzunisha tunayoyajua sisi kuhusu Irani ni yale tunayoambiwa na maadui wa Irani, wale ambao wako dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ndio wao wanaotupa habari za Irani. Kwa hivyo kuna mengi mazuri ya Irani tusiyoyajua. Nitakutajie mawili haraka haraka, pamoja na kwamba si mada yangu, lakini ni vizuri kutengeneza mazingira, kwa sababu leo media ndiyo kila kitu, vyombo vya habari ndiyo kila kitu. Tunaishi kwa kupitia habari. Wanaotupa habari za Irani ni wale ambao hawaitaki Irani. Wanaotupa habari za Irani ni wale ambao hawautaki Uislamu. Wanaotupa habari za Irani ni wale ambao hawakubali kusikia kitu kinaitwa Irani, ndio wanaotupa habari za Irani. Sasa nakwambia mambo mawili matatu ya haraka haraka. Hivi mnatambua kwamba Iran na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran chini ya uongozi wa mwanawachuoni mkubwa na marja na kiongozi wa Mashia, bali kiongozi wa Waislamu duniani Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahu Allahu wa ra'ah. Hivi mnajua ya kwamba Irani kuna misikiti ya Kisuni? Hivi mnatambua Irani kwamba iko misikiti ya Ahlu Sunna mingi tu? Lakini sio hivyo tu, kubwa zaidi, hivi mnatambua ya kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Irani misikiti ya Kisuni inasaidiwa, inapewa nguvu kutoka kwenye mfuko wa Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahu Allahu wa ra'ah? Yani kwa ibara nyingine ya maajabu na virozo, kiongozi wa Kishia wa Irani ndiye anayesaidia misikiti ya Kisuni ya Irani. Haitaki salawatu hiyo Wazaramu. Sasa je, haya mnayasikia akisemwa? Sasa hili ni moja. La pili, hivi mnajua Kwamba katika baraza la Shura, baraza la juu la Iran, wako wawakilishi wanaowawakilisha Ahlu Sunna wal Jamaa ili wawasemee. Lakini si hivyo tu, Wakristo walioko Iran na Mayahudi walioko Irani na Zaradishti au Majusi walioko Irani, hawa wote wana wawakilishi katika baraza linalochukua maamuzi la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hivi hili Wanyamwezi mnalijua? Lakini kubwa zaidi na zuri zaidi na la kufurahisha zaidi la kulisoma katika mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ni atasamuh, ni kuvumiliana kwa dini zote zilizoko katika ardhi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Wapi mmeona kiongozi wa nchi wa kiroho wa kidini anatoka kwa miguu yake siku za Christmas anakwenda kuwatembelea Wakristo? Kiongozi wa kiroho wa Kiislamu. Kwa hivyo kuna mengi ya kujifunza kuhusiana na mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ambayo tunayaishi masiku haya. Huenda mtu akajiuliza, sasa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran sisi yanatuhusu nini? Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran ni mapinduzi ya kifikra kabla ya kuwa mapinduzi ya kisilaha. Na fikra za Khomeini ni fikra zinatakikana tuwe nazo. Fikra za mtu aliyeng'ang'ania katika maisha yake kwamba la shiia la sunnia, hakuna usuni, hakuna ushia hapa Irani, kilichopo ni kitu kinachoitwa al-Islam. Fikra hii tunazitaka hatuzitaki? Khomeini kuddisa sirru, katika maisha yake neno alilolitamka mno lililotoka kwenye kinywa chake sio neno Shia, wala sio neno Ushafi, wala sio neno Hambali, wala sio neno Maliki. Khomeini amesajiliwa neno kubwa lililotoka kwenye kinywa chake lilikuwa ni al-Islam.
Muhammad wa ali Muhammad salam. Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo fikra za al-Imamu al-Khomeini ni fikra za al-Islamu al-asil, na mimi ninavyoamini vita dhidi ya Khomeini na vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni kwa sababu moja tu, ni kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, ndio watu pekee wanaolingania umoja wa dini zote na kuamini kwamba umoja ni moja ya nguzo muhimu za Kiislamu. Naomba nirudie hapa ili nieleweke vizuri. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini Al-Azim, mambo mawili haya yamemfanya apigwe vita na wao wapigwe vita na waonyeshwe ni watu wabaya. Jambo la kwanza, imani yao.
Wairani na itikadi yao Wairani kwamba umoja wa Waislamu Masuni na Mashia, umoja wa Waislamu na Wakristo, umoja wa Waislamu na Mayahudi, umoja wa Waislamu na dini nyinginezo ndiyo msingi wa Uislamu halisia wa Mtume Muhammad na Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Hii ni moja ya sababu iliyomfanya Khomeini awe gaidi, iliyoifanya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni watu wabaya hawafai, ni hilo kulingania umoja wa kidhati. Lakini pili ni ukweli wao kwenye kutaka amani ya dunia, ukweli wao kwenye kutaka amani ya dunia. Masala ya dunia, watu wote wakae kwa amani, asidhulumiwe mtu, asinyang'anywe mtu, asinyanyaswe mtu. Hii ndiyo ilikuwa slogan ya Ruhullah al-Khomeini al-Azim, na ndiyo slogan ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran. Watu waishi kwenye amani. Mwenye nguvu asitumie nguvu zake kwenye kumuonea mnyonge. Madola ya kimagharibi yenye uwezo wa kiteknolojia na kisayansi wasitumie nguvu zao kwenye kuwaibia wanyonge kama wanavyotuibia hapa Afrika. Wasitumie nguvu zao kwa sababu tu wana nguvu, watuibie, watunyang'anye, tubakie ni maskini, hatuna chochote. Khomeini fikra zake na nadharia zake, watu wakae kwa amani. Na ndiyo maana na hapa namaliza mazungumzo yangu kabla ya kuingia kwenye mada ambayo muda umekwisha. Na ndiyo maana Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na ndiyo maana vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran havitosimama. Upinzani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran hautotulia, pamoja na kwamba ni walingania amani, ni walingania umoja, na ndiyo itikadi yao. Na ndiyo maana hao wanaoambiwa ni magaidi, hujawahi kusikia kwamba kuna Muirani amejifunga mabomu ameingia msikitini kuwalipua Waislamu wenzi wao. Ametoka Muirani amekwenda kuweka mabomu kanisani, huwezi kusikia. Kwa nini? Kwa sababu katika misingi ya imani yao ni amani, kuvumiliana, dini zote kuweza kuishi pamoja. Lakini wale wanaotuambia kwamba wao ndio walinganiaji wa amani, ndio waliotengeneza magurupu ya ugaidi. Hao wanaoitwa wenye dunia, wanaotuambia siku zote haki za binadamu, hao wanaotueleza haki za binadamu, Hao wanaolingania siku zote amani ndio waliotengeneza magurupu yote ya kigaidi unayoyasikia, iwe ni Boko Haram, iwe ni Al-Shabaab, iwe ni Al-Qaida, iwe ni Jabhatun Nusra, iwe ni Ad-Dawlatul Islamiyya. Wao ndio wameyatengeneza na wala hawafichi, wanatangaza waziwazi. Masiku haya tunaishi masiku ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kiungwana, mapinduzi ya kujitambua. Nilikuwa kwenye mada yangu niliyoiandaa ambayo nilitanguliza mukaddima na muda umekwisha, nilikuwa nimeandaa mada inayosema khamsatu ashya sababu intisari al-Khomeini al-azim, mambo matano kwa nilivyopitia kwa haraka haraka lakini na kwa kina. Mambo matano haya ni sababu kubwa ya ushindi wa al-Imam al-Khomeini. Jambo la kwanza ambalo limesababisha ushindi wa al-Imam al-Khomeini na awe leo Khomeini ni ramzi, ni nembo ya wanaotaka Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanaotaka Uislamu wa umoja na amani na mshikamano na Uislamu ambao hauna umadhehebu. Kiongozi wao ni bwana mkubwa huyu Al-Khomeini al-Azim. Bwana mkubwa huyu mambo matano yamemfanya ashinde. Jambo la kwanza ni ikhlas. Alikuwa mukhlis, alikuwa mkweli na jambo lake, hakuwa na khiana na jambo lake hata siku moja. Na ndiyo maana nimeanza na aya inayosema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Khomeini ni katika wale wanaume ambao hawashughulishwi ni biashara wala hawashughulishwi ni kilimo, wanashughulishwa na Mungu. Allahu akbar. Wanashughulishwa na Mungu na kusimamisha swala na kutoa zaka. Why? Limadha? Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa siku ambayo nyoyo, macho yatabadilika. Wanaogopa siku ambayo mazingira hayatokuwa kama haya tunayoyatambua sisi. Aya hii nimeisoma inakwenda sambamba na utendaji wa Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini qaddasallahu asrarahu zakiya.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikhlas, hakuwa mbabaishaji na imani yake. Ikhlas, hakuwa mnafik katika jambo lake. Anachokisema ndicho alichokuwa akikitenda, anachokiamini ndicho alichokuwa akikifanya nje. Haya yamemfanya Khomeini asisahauliwe. Haya yamemfanya Khomeini leo tunaweza kunyanyua kidole tukasema sisi ni Waislamu. La pili, ihtimamuhu Wa unsuhu bilquran. Kabla ya tarjama kwanza naomba salawati hiyo. Ihtimamuhu wa unsuhu bilquran. Hujjatul Islam wal Muslimin Said Rahimu Mirian aliwahi kumtumikia Imam Khomeini nyumbani kwake. Rahimu Miriani anasema kunna narahu yatlu alquran fil yawm arba'ata ajza, tulikuwa tunamuona Khomeini kwa siku anasoma Qur'ani juzuu 4 per day.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ayatullahi Lahuti anasema Ruhullah al-Khomeini al-Azim yaqra'u al-Quran 8 marrat kulla yawm wa yakhtumuhu kulla 10 ayyam. Alikuwa akisoma Quran mara 8 kwa siku, mara 8 kwa siku. Na alikuwa Khomeini akihitimisha Qur'ani kila siku 10. Kwa hiyo kwa mwezi alikuwa anahitimisha Qur'ani mara 3. Kabla ya swala alikuwa akikaa chini anasoma Qur'an. Baada ya swala hanyanyuki anasoma Qur'an. Alipokuwa na matatizo ya macho akafanyiwa operation, daktari akamwambia itabidi Saidi wewe uache jambo la kufungua msaafu mpaka macho yapone ndiyo uanze kusoma Qur'an. Al-Imam al-Khomeini alimwambia daktari wa macho, bingwa wa macho, alimwambia haya macho ni kwa ajili ya kusoma Qur'an.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Lakini la pili ni mawaddatuhu li ahli albayt salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kupenda kwake ahlul bait, mapenzi ya Khomeini kwa ahlul bait si ya kawaida. Muda hauniruhusu, umemalizika. Lakini jambo la nne ni namna Khomeini alivyokuwa akitilia umuhimu jambo la swala tano, hususan kuswali mwanzo wa wakati. Ni maajabu na virozo katika utendaji wa huyu bwana, pamoja na kazi zake. Lakini Khomeini ilikuwa muda wa swala ukifika hana habari na mtu yoyote. Lakini la mwisho, ihtimamuhu bisalati llail, kutilia umuhimu swala ya usiku, mpaka kipindi ametundikwa mipira ya maji, umefika muda wa swala, nesi anakataa kumtoa mirija ya kutiwa maji, anaitoa mwenyewe ili aweze kuswali salatul layl, sio swala ya fardhi. Muda umetupa mkono kubwa. Al-Imam al-Khomeini hatosahauliwa duniani, na leo kujifaharisha Waislamu kuweza kunyanyua kidole ni kwa sababu ya Khomeini, na lau kama si yeye, kama anavyosema tena namtaja kwa jina hapa, kama anavyotamka marjaa wetu mkubwa Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya Agha As-Sistani au Asaidi Sistani, anasema lau si Khomeini na Khamenei, vilemba hivi vyeusi tusingevivaa.
Muhammad wa ali Muhammad
Lakini Khomeini hatosahauliwa kwa haya niliyoyasema na yarudia, ukweli wake katika jambo la umoja wa dini zote, ukweli wake katika jambo la umoja wa masuni na mashia, lakini ukweli wake kwenye amani ya dunia. Lakini mwisho, na wahusia vijana wawe na tabia ya kupenda kusoma nje ya boksi, waitafute Irani, waisome nje ya CNN, waisome Irani nje ya Reuters, waisome Irani nje ya BBC, wausome ushia na wasome nadharia za mashia, si kwa maadui wa ushia, wala sio kwa maadui wa Khomeini, wala sio kwa maadui wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin imam al-mashariq wal-magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wa salla ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima. Allahumma salli ala Muhammad. Wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.